Asante kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike, karibu nasi mpaka mwisho. Lakini nikukumbushe tu, mbali na kutufuatilia kupitia runinga yako, na nafasi ya kuungana nasi kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ. Lakini usisahau kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo Azam TV Sports. Huko unaweza kuandika maoni yako na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshikemshike hapo baadaye. Tuanze kutazama tulionayo. Timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars kesho Jumatano itacheza mchezo wake wa mwisho wa kundi E kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Zambia ama Chipolopolo kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar. Kocha wa Taifa Stars Hemed Morocco amesema kikosi chake kimejiandaa vizuri kuhakikisha kinafanya vizuri kuilinda heshima yake.
Kama ambavyo nimesema, mechi ngumu. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda. Swala la nafasi, timu yetu inatengeza nafasi, inatengeza nafasi sana. Hata mechi ambayo iliyopita tulitengeza nafasi. Kwa hivyo ni kazi yetu kurudi kwenye uwanja kuhakikisha kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba tunazitumia zile nafasi ambazo tunazipata. So kwenye uwanja wa mazoezi tumepata time, nafikiri tumepata siku mbili za training pale, na jana tatu, na leo tuna siku moja nyingine. Ni kazi yetu kuhakikisha kwamba all the time tuna push wachezaji waweze kutumia nafasi. Kwa hivyo mimi naamini kwamba tutazitumia nafasi ambazo tutazipata.
Nadhani Tanzania kesho watokee kwa wingi, waliokuwa Zanzibar na nje ya Zanzibar waje kwa wingi kutusupport, na imani kesho na sure point 3 hapa nyumbani.
Baadhi ya wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania wametoa maoni yao kwa Taifa Stars kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Zambia utakaochezwa kesho Jumatano katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar.
Zambia sio timu nyepesi, ni timu ngumu. Mara nyingi tunakutana nao, tunapokutana nao inakuwa kidogo tunapata tabu. Kwa hiyo kwanza ni waase wachezaji wawe makini, wajitolee, wajitume ili tuweze kupata matokeo mazuri. Hautokuwa mchezo rahisi, ni mchezo mgumu, lakini tukiongeza bidii, tukaonyesha bidii, tukajitolea kadri ya uwezo wetu, nafikiri tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu sababu ya kujuana, na kitu kingine nafikiri mwalimu ameingiza vijana ambao ni wapya, ambao sio wazoefu. Kuna wazoefu wengine wameachwa, sio kwamba wameachwa, ni muda tu, sababu mwalimu anakuwa na mbinu zake, nani ataenda naye na nani atakopi kwenye mechi ambayo yeye ashaangalia, sababu Zambia tushacheza nao tumewafunga. Kwa hiyo mwalimu anajua mbinu ya Zambia ikoje, ndio maana kachukua wengine. Mchezo ni mgumu tofauti na watu wanavyochukulia. Isitoshe tuliwafunga mechi ya kwanza, na hii kukubali kufungwa tena mara ya pili, lazima tutumie nguvu ya ziada ili kushinda.
Timu ya taifa ni kama timu ya jeshi. Timu ya taifa haina mwenyewe. Unaweza ukachaguliwa leo, kesho ukawa haupo. Unaweza ukachaguliwa kesho kutwa, wiki inayokuja ukawa haupo. Lakini unapoipata nafasi sasa timu ya taifa ukawakilisha, pale ndipo mchezaji unapotakiwa kucheza kwa 100%, na kama unaweza kuweka na zaidi weka, kwa sababu unapo perform unaweza ukaishikilia ile rekodi yako ya kubaki kwenye timu ya taifa kwa muda wote timu inapotajwa. Lakini ukienda ukaonyesha uwezo mdogo, hujue timu inapoitwa kupata nafasi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atatuwakilisha katika hii mechi ya Zambia acheze kutokana na malengo ambayo kocha kamfahamisha na kuweza kucheza kwa performance kubwa ya kuweza yeye kumbakisha kwenye timu ya taifa. Sio timu ya taifa uitwe miezi miwili, miezi mitatu unaachwa. Ukiachwa ujue mapungufu unayo wewe mwenyewe mchezaji. Na ukiweza kumaintain ile nafasi yako na kucheza kwa uwezo, utakaa miaka mitatu, minne, hata 10 unacheza timu ya taifa.
Tunataka na sisi tupate nafasi ya kuonekana huko mbele. Na imani wachezaji na jopo zima la makocha na viongozi wanazingatia kimakini kuelekea mchezo wa kesho. Japo Watanzania tuko nyuma sana, inatakiwa tujitokeze kwa wingi na kuisapoti timu yetu kama tunasapoti vilabu vyetu. Tusikae sana kuachia tu viongozi kuhamasisha na nini, hata sisi wenyewe kimtaani mtaani tuwe tunahamasishana kwenda kuisapoti timu ya taifa.
Tukisalia hapo, mashabiki wa soka mjini Morogoro wameipa nafasi ya ushindi Taifa Stars dhidi ya Zambia, huku wakiwasisitiza wachezaji kuheshimu maelekezo ya walimu ikiwa ni pamoja na kujituma. Mwandishi wetu Teresia Mwanga anaarifu zaidi kutoka Morogoro.
Taifa Stars inatarajia kushuka dimbani Oktoba 8 kuchuana na Timu ya taifa ya Zambia, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika dimba la New Amaan Complex. Na hapa Morogoro nimezungumza na mashabiki wa soka kujua maoni yao kuelekea mchezo huo ni yapi.
Yaani imani kwa kocha wetu Mohamed Morocco na kikosi tulichokuwa nacho, kwa kweli imani ninayo kubwa sana. Kutokana na timu ile ameshakaa nayo muda mrefu, mara ameingia nayo chani pale. Kwa hiyo tunayo ametuvusha chani na nili msimu ulioisha na msimu huu hapa kwenye mashindano ya AFCON tunapambana. Kwa hiyo yani na imani na kocha na kikosi tuko nacho hichi, na imani tutafanya vizuri kutokana na tunawachezaji wenye uzoefu akina Clement Mzize, akina Mbwana Samatta, akina Msuva, wote wale tunawategemea kama wachezaji wetu ambao wanaweza kutuvusha katika hii nafasi. Yaani ushindi ni kutokana na anacheza na uwanja wa nyumbani pale Zanzibar Amaan Complex pale. Hapo ushindi uhakika pale.
Zambia hana stori sana ya kutufunga sisi wala kutusumbua. Kwa hiyo pointi tatu ni muhimu kwetu.
Tuna imani na timu kwa sasa hivi, japo sio sana, kwa sababu ya matokeo ya mchezo uliopita. Kwa hiyo tuliona timu imecheza vizuri, kwa hiyo tunaamini hata huu mchezo unaokuja wanaweza kufanya vizuri.
Mchezo utakuwa mgumu, sio mchezo rahisi kama watu wengi wanavyozungumzia, ukizingatia Zambia akashapoteza matumaini, lakini Tanzania naye bado hawezi kukubali kirahisi kulingana na station aliyokuwa nayo. Lakini kitu ambacho ni kigumu kwa Watanzania ni namna ya mwendelezo uliokuwepo wa Taifa Stars. Kwa siku ya kesho, uwezekano wa kupata alama moja upo, ni mkubwa, sio mdogo, ila kupata alama tatu ndio kitu ambacho sina imani nacho, lakini uwezekano wa kupata alama moja upo kama watajitahidi, waangalie vizuri namna wanavyocheza, wamheshimu mpinzani wao.
Haya ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa soka hapa Morogoro, wengine wakiipa nafasi ya ushindi timu ya soka ya Taifa Stars, lakini dakika 90 pekee ndizo zitakazoamua Taifa Stars itaondoka na alama tatu ama ni Zambia ama watagawana alama. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mwenzetu Gift Alex Macha amekita kambi visiwani Zanzibar kutujuza zaidi kinachoendelea kuelekea mchezo huo hapo kesho.
Naam, ni uwanja wa Amani Zanzibar ambapo mchezo wa kufuzu kombe la dunia kuwania nafasi hiyo utachezwa kati ya wenyeji Taifa Stars dhidi ya Zambia kesho majira ya saa 4 za usiku. Lakini muda huu Taifa Stars iko hapa ikifanya mazoezi kwenye uwanja huu wa Amani Complex kwa ajili ya kujiweka tayari na mchezo huu. Kumbuka ni mazoezi ambayo yanaruhusiwa kikanuni kufanya kwenye uwanja wa mchezo siku moja kabla ya mchezo wenyewe. Hapo mapema Zambia walifanya mazoezi pia kwenye uwanja huu chini ya kocha Avram Grant, na walifanya mazoezi kwa takribani muda huo huo wa saa nzima kwa ajili ya kuzoea uwanja huu, lakini kujiweka fit. Kikosi chao kiongozwa na mastaa ikiwemo ambao wamewahi kucheza Tanzania na ambao bado wanacheza Tanzania kama Clatous Chama, lakini pia alikuwepo Kennedy Musonda na mastaa wengine wa Zambia walifanya mazoezi hapa hapa kwenye uwanja huu, na punde baada ya kumaliza kikosi cha Stars nacho kikaingia hapa kwa ajili ya kuja kufanya mazoezi chini ya kocha mkuu Hemed Morocco na wasaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Julio Jamhuri Kihwelo ambao pia wanamsaidia kwenye benchi la ufundi la Taifa Stars. Lakini habari kubwa pia kwenye mazoezi ya hii leo, yupo pia rais wa TFF Wallace Karia ambaye amehudhuria mazoezi hayo ili kuongeza morali na motisha kwa wachezaji wa Stars kuelekea kwenye mchezo huo wa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia. Lakini sehemu kubwa kama sio nyota wote wa Stars wako kwenye kikosi tayari wametimia, akiwemo Novatus Dismas kutoka kule barani Ulaya ambako anacheza soka la kulipwa na mastaa wengine ambao pia wameitwa kwa mara ya kwanza na ambao pia wamekuwa wakiitwa mara kwa mara, nao wote wamejumuika kwenye kikosi hiki. Mazoezi yameendelea hapa kwenye uwanja wa Amani Complex Zanzibar tayari kwa mchezo huo. Nisizungumze mengi sana, lakini hayo ndio ambayo naweza nikasema kwa muda huu kutoka hapa kwenye visiwa vya Unguja kwenye marashi ya karafuu. Mimi ni Gift Alex Macha na hii ni Azam Sports.
Leo niungane na mchambuzi wa masuala ya soka Andrew Kinga Mkono kuweza kusikia kutoka kwake. Andrew, karibu.
Asante Kennedy.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Naam, shukrani sana. Karibu sana. Tumeona Stars wamefanya mazoezi yao ya mwisho hii leo kuelekea mchezo hapo kesho.
Lakini ukijaribu kuangalia mwenendo ulivyo, ukiacha sare ya 1-1 kwenye mechi za AFCON nadhani baada ya hapo Stars alishinda 1-0 akiwa ugenini. Ana kibarua kingine kuthibitisha ushindi wake aliopata ugenini dhidi ya Zambia hapo kesho Zanzibar. Utakuwa mchezo wa aina gani?
Ni mchezo ambao timu zote mbili hazina cha kupoteza. Nadhani utakuwa mchezo wa wazi sana kwa sababu Zambia yeye tayari safari yake imekwisha. Kama kwetu sisi bado tiketi yetu ni ya miujiza kama haipo tumemaliza.
Yeah.
Kwa hiyo unaona utakuwa mchezo wa wazi, na hata ukiangalia vikosi vilivyoitwa unaona kuna wachezaji wengi wapya, maingizo mapya. Kocha anataka kujaribu kutengeneza timu yake upya, aone sasa. Nadhani kocha Morocco anataka kuitumia mechi hii kama kwa maandalizi yake kuelekea kwenye mechi za AFCON mwezi Desemba. Kwa hiyo naona itakuwa mechi ya wazi, watu watapishana, watacheza mpira ambao utakuwa hauna pressure sana kwa timu zote mbili kwa sababu hakuna cha kupoteza. Japokuwa sisi tunaliingia rekodi yetu ya mwanzo kumfunga Zambia kule kwao, anaweza naye akabadilisha matokeo hapa, japokuwa umeona kina Chama wameitwa, Musonda yupo. Kwa hiyo kuna watu ambao wametuzoea. Kwa hiyo mechi itakuwa ina ugumu kwa namna moja kwa mazingira hayo.
Sio? Bana, kufuzu kombe la dunia 2026, hizi ndizo mechi: Tanzania saa 4 kamili usiku dhidi ya Zambia, wakati Niger wao saa 1 kamili usiku watakuwa wanamenyana na Congo. Kuna haja ya kutazama mechi za huku na huku kuelekea kwenye kukamilisha hizi hatua, kwa maana ya kwenye kundi nani anamaliza vipi?
Kwa kundi letu sisi tayari watu wa nani? Kwa kundi letu sisi tayari watu washajulikana. Anayeongoza Morocco ameshakwenda, ameshafuzu, yeye ndio nchi ya kwanza kufuzu.
Morocco.
Sisi tuko nafasi ya pili. Tukishinda tuna pointi 13. Kwenye makundi mengine kuna watu ambao wana pointi zaidi ya hizo. Hata kama wakija wakipunguzwa pointi zao kama ile kanuni inavyosema, bado wako juu yetu. Kwa hiyo sisi nafasi yetu inakuwa ndogo. Kwa hiyo Niger na Congo hawa wenyewe na wenyewe ni mechi ya kumaliza ratiba. Hizi mechi za kutafuta viwango vya FIFA sasa.
Sio?
Unataka kutunza viwango vyako ubora ili baadaye unapokuja kupangwa kwenye makundi au mashindano mengine unakuwa tayari unakuwa na pointi nyingi kutokana na ubora uliofanya dhidi ya mwenzako, na vivyo kutunza rekodi yako, kwa sababu unapofungwa mechi kama hizi za kumaliza kusema mimi napoteza tu inakushushia viwango vya FIFA ambayo baadaye
Ya kushusha kwenye viwango vya FIFA. Si mara ya kwanza wawili hawa wanakutana, kama tulivyozungumza, walikutana AFCON sare ya 1-1, goli la Patson Daka, kona ya Clatous Chota Chama. Wakakutana pia kwenye mchezo uliofuata, nadhani Waziri Junior Shentemo ndo alifunga goli hili kule Zambia.
Yes.
Kuna haja ya kutazama hizi mechi mbili zilizopita au hii inakuwa mpya kutokana na uhitaji wa matokeo kwenye mchezo wenyewe na nyota waliopo sasa?
Hizi mechi zilishapita kwa sababu kwa uhitaji wa mechi zilivyo unaona hizi mechi kazi yake imekwisha, na hasa kwa ratiba ya kundi. Tungekuwa wote tuna nafasi ya kugombania kwamba tunataka tufuzu, ingekuwa mechi ya tofauti sana. Tofauti na sasa hivi kwamba sasa hivi tunaenda kulinda heshima na kutafuta rekodi kwamba tusiaibike kwamba tumefungwa mechi zote. Zambia naye anataka labda kurudisha alipe kisasi cha kufungwa. Yaani ni hicho kilichokaa kimazingira yake. Mechi imekaa, yani watu waonyeshe ubora wao kimtego kwamba tunataka ubora na kutunza heshima sana na kulinda viwango vyetu kuliko
Mekaa kimtego sana. Hebu tuangalie uwezo wa kila mmoja mmoja kwenye mechi kadhaa zilizopita, tukianza na kumtazama Tanzania kwenye mechi zake. Kwa mwenendo huu kuna chochote kinakupa kuelekea mchezo wa kesho?
Kinanipa kwamba tuna changamoto ya ufungaji. Tanzania ina changamoto ya ufungaji na mbaya zaidi kwenye mechi, yani unaona mechi zote goli moja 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 moja.
Hakuna mechi zaidi goli mbili.
Umeona? Kuna mechi ijayo inayokuja wale nyota wetu wafungaji vinara wote hawatokuwepo.
Yeah.
Mechi ya kesho hatuna Samatta, hatuna Msuva. Tuliona mara nyingi Stars inapokosa watu wawili kunakuwa na changamoto ya ufungaji. Kesho hawapo. Kesho atakuwa hapo Mwalimu na Barua.
Wapo baadhi walikuwa na maoni tofauti kwamba pengine ikiingia ile Stars ya CHAN huenda ika surprise.
Yani huo ni mtazamo, lakini kuna watu ambao wana nafasi zao tayari, washajenga heshima, washajenga rekodi.
Hey.
Na Stars ya Chani hata yenyewe na yenyewe haikuwa na magoli ya kutisha vile vile. Kwa hiyo bado kuna anakosekana na Clement Mzize ambaye ni majeruhi. Labda mwalimu anataka kutuonyesha jambo gani jipya. Alifunga goli kwenye mechi ya kufuzu ile kule ya Niger. Labda
Zambia tofauti na sisi kidogo, japo tuliwafunga tukiwa kwao, lakini kuna mechi walimshushia mtu chuma 4.
Zambia kwenye kikosi chao wana matatizo yao na kocha wao, ndio hasa kikubwa kinachowapelekea Zambia kufanya hivi. Yaani kuna kama kuna sitofahamu ndani ya timu. Kwa hiyo timu kama inacheza haichezi kwenye kile kiwango chake ambacho inastahili, lakini siku zote Zambia wanakuwa na timu nzuri, ina washambuliaji wazuri, na ukiwaona mchezaji mmoja mmoja wana viwango vizuri sana. Nasema wanapokuja kucheza kwenye timu ya taifa ule kujitoa kwao kumeshuka sana. Nadhani ni pressure yao ya kutaka, wanapambana kwamba kocha hawamtaki na mazingira mengine ambayo yanaizunguka Zambia kwa sasa kwenye soka lao. Kwa hiyo hicho ndio kinachowakabili Zambia kiasi ambacho cha kuondoka kwenye haya mashindano na kutokuwa washindani hasa kwenye mashindano kutokana na hiyo rekodi yao inawazunguka nyuma ya kocha.
Shukrani sana Andrew Kingamkono, tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Asante.
Sawa sawa.
Ni Andrew Kinga Mkono, mchambuzi wa masuala ya soka. Huu ni Mshikemshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshikemshike, karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Klabu ya Young Africans inaendelea na maandalizi kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers ya Malawi kufuzu hatua ya makundi. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe amesema maandalizi yanaendelea vizuri. Pia ameelezea kuhusu hali ya wachezaji na majeraha kwenye kikosi hicho.
Maandalizi bana yanakwenda vizuri. Leo ni siku yetu ya pili baada ya mapumziko ya siku 4 kutokea mchezo wetu wa ligi dhidi ya Mbeya City. Tuko hapa Gymkhana leo kwa ajili ya kuiandaa timu kuelekea Malawi kwenye mchezo wetu wa kwanza wa ugenini dhidi ya Silver Striker. Timu yote kama unavyoona hapa, ukiondoa wachezaji ambao wapo kwa majukumu ya timu ya taifa, lakini wote wako hapa. Mchezaji Clement Mzize pia mnamuona hapa, yeye bado anaendelea na matibabu. Ameshakuwa sawa kwa 85%, hizo 15% zipo kwenye jopo la wataalamu kuhakikisha anaendelea kuwa bora zaidi. Hivyo hivyo kwa Sure Boy pia mmemuona anaendelea pia na matibabu yake kuhakikisha anakuwa sawa. Lakini wengine wote wako hapa, mazoezi ni mazuri sana. Kocha Romain Folz ameifungua timu sasa, timu inacheza, timu ina burudani, timu ina kila aina ya ladha. Sisi ambao tunakuja hapa na nyie ambao mmekuja hapa Gymkhana mnaweza kuwa mabalozi wazuri kuonyesha sasa Young Africans ile shauku, ile kiu ya mashabiki wa Young Africans kuona kwamba tunashinda alafu na mtu anapigwa mpira mwingi kimeshaanza kukatwa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, inshallah tusafirini, twendeni Malawi, kule panakwenda kupatikana burudani ya kiwango cha juu kabisa. Yao wanaendelea vizuri, nafikiri mnamuona sasa hivi ameanza mazoezi ya mpira, na kwa mujibu wa ratiba ya madaktari ikifika mwezi wa 11 atakuwa ameshapona kwa 100%, arudi sasa kwenye pitch. Kwa hiyo tunamsubiri naye recovery yake mpaka atakapofika Novemba, tuone atafikia wapi. Kubwa ni kwamba timu yetu imeshakuwa sawa sasa, nikwambie tu ukweli, wala sio jambo la kuficha ficha. Timu yetu imeshakuwa sawa sasa hivi, unapigwa mpira mwingi sana hapa, mnaona mazoezi yanakwisha, lakini watu bado wana kiu, yani tuendelee tena kwa sababu burudani inapatikana. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans, tuko imara zaidi ya ilivyokuwa jana, tuko imara zaidi ya ilivyokuwa juzi, na tutakuwa imara zaidi inshallah itakapofika kesho.
Tukisalia hapo, mpaka sasa takriban mabasi 15 ya mashabiki wa Young Africans yapo tayari kuelekea Malawi kuishangilia timu yao katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers ya Malawi. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe kwa mara nyingine amewasisitiza wanayanga kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kuiongezea nguvu timu hiyo.
Mpaka sasa hivi tayari tuna magari 15. Magari haya 15 yametoka sehemu mbalimbali Tanzania. Kuna magari kutoka Mbeya, kuna magari kutoka Iringa, kuna magari kutoka Songwe, Dar es Salaam pia. Yote hiyo inafanya idadi kuwa 15. Bado ni machache sana kwa malengo ambayo tuko nayo. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Young Africans tuendelee kwa wingi, tuendelee kwa wingi kulipia, tuendelee kwa wingi kujihamasisha, tuwe wengi, tuende tukasupport timu yetu Malawi, tuweke historia nyingine kule.
Mbali na hilo, katika hatua nyingine, Kamwe amesema mauzo ya jezi za klabu yake yanakwenda vizuri, huku akiweka wazi matarajio yao katika uzinduzi wa jezi za kimataifa zitakazotumika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sisi uzi unakwenda vizuri Sheikh. Sisi unajua mwaka huu hatukuweka nguvu kubwa sana kwenye propaganda. Tuliweka nguvu kubwa sana kwenye kutengeneza jezi na jezi zikawa zinapatikana mtaani. Watu wa Yanga wamenunua jezi kwa wingi, na ndio maana huoni sasa hivi Yanga tukipita mitaani na magari tukiuza jezi. Huwezi kuona hilo kwa sababu tulifanya biashara kubwa na biashara ikaenda sawa. Kwa hiyo tunaamini tutakuja kuzindua pia uzi wa kimataifa inshallah siku chache zijazo mbele huko kwenye hatua ya makundi, wana Yanga pia watakwenda kuenjoy na kiti zao mpya.
Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Muda huu nizungumza na Andrew Kingamkono kwa mara nyingine. Andrew, karibu.
Asante Ken.
Bana, umesikia huko Ali Kamwe anazungumza hapo, tayari wana mabasi 15 kuelekea Malawi dhidi ya Silver Strikers. Kuna namna kuna kitu inaenda kuongeza, sio?
Mashabiki ni watu muhimu sana kwenye mpira. Yaani ukiwa na mashabiki wako ni mchezaji wa 12, na hasa ukienda ugenini ukiwa na watu wengi hivyo inakusaidia kuongeza morali. Na kwanza ni jambo la kuwasifu wana Yanga. Ni jambo kubwa ambalo linafanyika kwenye mpira wa Tanzania kwa sasa. Zamani ilikuwa ni Wachache sana kuona mashabiki, timu inaenda na mashabiki, hata nchi za jirani kuenda na mashabiki. Lakini sasa hivi Watanzania wanaweza kujimudu kusafiri na timu kuenda kuisupport. Ni jambo kubwa sana kwenye mpira wetu. Kwa hiyo ni hatua muhimu ambayo Yanga wanaichukua na wameifanyia kazi. Nadhani hii inaleta changamoto hasa kwenye mpira, na wachezaji wanajua kabisa sasa tuna deni kwamba kuna watu wamesafiri na sisi, wametumia hela zao kuja hapa. Unajua kuna wakati kuna timu ilifungwaga ugenini, alafu kocha ilibidi aombe radhi, akawasema mimi nawalipia wale mashabiki wote, ilikuwa Ulaya. Akawalipia wale mashabiki kwa sababu timu ilifungwa ugenini. Kwa hiyo nadhani hata wachezaji wao wa Yanga watajua kwamba hao watu wamekuja huku wametumia hela, wanataka kuja kutuona tukicheza, tukionyesha kile kipaji chetu, tukionyesha uwezo wetu, tukitimiza lile hasa wanaolitaka kwamba Yanga ishinde ugenini na ije imalizie kazi nyumbani. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa sana ambalo mashabiki wa Yanga wanafanya, na hii kampeni ambayo Yanga wanaendeleza ni jambo la kuliendeleza. Hata Simba nayo wakiweza wenyewe watengeneze utaratibu kama huo, kwa sababu wakienda na mashabiki wengi nje ni hatua kubwa sana, inawatia morali. Tuliona Singida nao walienda Rwanda wakati ule mechi yao wacheza na Rayon, walienda na mashabiki wengi vile vile kwa support. Kwa hiyo ni mwamko mzuri kwa mashabiki wa Tanzania sasa kuweza kutumia nguvu kwenda kusupport timu zao zinapocheza nje. Kitu ambacho ni kipya kabisa.
Yeah, ukiwatazama mpaka sasa kwa namna ambavyo wanakwenda, pasi na shaka si vibaya, ni vizuri kwa sababu tayari kwanza ni karibu na kuna faida ambayo wanayo. Nilizungumza na Silver Strikers, walikuja, walikuwa na wawakilishi kwenye draw siku ile ya CAF kupangwa, na walizungumza ni kama timu ambayo wanajiamini sana, na wakasema kwamba wale wababe wote wa kule Malawi msimu huu waliwaficha na kiasi cha wao kuwa vinara sasa. Kuna namna Yanga anatakiwa kuwa na tahadhari kubwa kwenda kucheza nao, kwa sababu mechi hizi mbili ndizo zitaamua hatima ya Young Africans makundi ligi ya mabingwa, sio?
Siku zote kwenye mashindano lazima ujipange, kwa sababu hata kama mtu anaonekana mdogo lazima ujipange. Tuliona walicheza na Wiliete walionekana wadogo, lakini waliwasumbua. Pamoja Yanga ilishinda mechi zake zote mbili, lakini walionyesha wana kitu. Kwa hiyo wanakwenda Malawi, majirani zetu, na wenyewe watakuwa na kitu, japokuwa kwenye mechi yao ya weekend walifungwa na Big Bad Bullet. Kwa hiyo na wenyewe wanajipanga, wanajitengeneza upya. Kwa hiyo nawaona hawatokubali kuwa wanyonge, kwamba sisi ni wanyonge, ni wadogo. Hata kama raundi iliyopita walifuzu kwa goli la ugenini. Kwa hiyo bado wana jambo la kuwaonyesha Yanga, sisi ni mabingwa na nyinyi ni mabingwa. Kwa hiyo hapo wanakutana ni mabingwa wa nchi mbili. Kwa hiyo huwezi kumdharau kwa sababu yule ni bingwa wa nchi ndogo. Hapana, bingwa ni bingwa, na mashindano haya ni wanakutanishwa mabingwa, ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Yanga lazima wacheze kwa tahadhari, waepuke mapungufu madogo madogo ya kudharau timu ambayo yanaweza kutokea lolote likamtokea mtu. Kwa hiyo nadhani kocha Folz anajua nini anachokifanya, anajua pressure iliyokuwa nyuma yake, changamoto za mashabiki wanavyomsumbua, wanataka kuona Yanga ikicheza mpira mzuri, na hii ndio sehemu ya kwenda kuonyesha kama wewe ni mkubwa basi ukaonyeshe ule ukubwa wako, umfunge mtu na watu waone kweli kampa kampa tena zikitokea pale uwanjani.
Yeah. Ukitazama kwenye makaratasi kawaida na CV ya timu zote mbili, Young Africans kama yuko mbali sana dhidi ya Silver Strikers. Tuichukue hii kwamba Yanga anakwenda kucheza na timu aliyoizidi kwa kiasi kikubwa, ama nidhamu pia inapaswa kuwepo, huenda wakawa surprised.
Siku zote kwenye mpira dakika 90 ndio zinaamua. Yaani pamoja na mafanikio ya Yanga, rekodi yake, heshima yake aliyoweka, lazima awape nidhamu wapinzani wake ili ucheze naye vizuri. Kwanza umheshimu, na ukimheshimu ndio unatengeneza nafasi ya kumfunga vizuri, kwa sababu na wewe utaenda kucheza kwa mpango wako. Ukiondoa heshima utashindwa kucheza kwa mpango wako, kwa sababu kila mtu anataka kuonyesha mbwembwe badala ya kucheza mpira. Na sasa matokeo yake lolote linaweza likatokea. Atakuzoea, akikuzoea naye anaona anaweza, kwa hiyo anakuja anakubadilishia mechi, mechi inakuwa ngumu kwako.
Naam, shukrani sana Andrew.
Naam, asante.
Tupata saa mwingine wa kujadili mengi hapo baadaye. Ni Andrew Kingamkono nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakitazama hapa, hasa kuhusu maandalizi ya Young Africans kuelekea kwenye michezo ambayo watakwenda kucheza hivi karibuni, na hii watacheza huko ugenini wakikipiga dhidi ya Silver Strikers kwenye mwendelezo wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa nikukumbushe tu kwamba wawakilishi wa kimataifa hapa Tanzania si Simba wala Yanga wala Azam FC peke yake. Singida Black Stars pia na wenyewe wameendelea na maandalizi kuelekea kwenye michuano hiyo mikubwa ambayo pasina shaka kwao msimu huu ni sehemu ya kutengeneza historia kwenye soka la Tanzania na hata pia kwenye anga za kimataifa. Kuelekea kwenye maandalizi ya michezo hiyo, huyu ni afisa habari wa kikosi hicho Hussein Masanza anazungumzia hilo.
Maandalizi ya kuelekea mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Flambeau du Centre ya kule nchini Burundi naweza kusema yameanza rasmi leo hii katika viwanja vya Airtel hapa Mtipa nyumbani kwetu Singida, na bado tuna muda wa kutosha kujiandaa kwa sababu mechi ambayo tunacheza kule ugenini tunacheza tarehe 19 mwezi Oktoba, na Mipango ya safari inaendelea kufanywa pamoja kwa chini ya uongozi, lakini chini pia ya ofisi ya mtendaji mkuu kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa. Tunatarajia timu itasafiri tarehe 17 kuelekea nchini Burundi kama kila kitu kitaenda sawa, lakini hapa kati tunatarajia kuwa na mechi za kirafiki kulingana na programu ya kocha na kuendeleza mazoezi na kujiandaa.
Wakati hayo yakiendelea, klabu ya Pamba Jiji kutoka kule Mwanza na wao pia wameendelea kujifua kuelekea mechi kadha wa kadha ambazo zinatarajiwa kufuata kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC hapa Tanzania. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Tunayo taarifa ya majeruhi. Hii ni taarifa ambayo nimeipokea kutoka kwa daktari wetu mkuu Bwana Dishon Chacha. Ameniambia kwa sasa tunao majeruhi sita. Majeruhi sita akiwemo mlinda mlango wetu mashuhuri Yona Amos, lakini pia Idipina na wachezaji wengine. Kwa hiyo tunao wachezaji sita ambao ni majeruhi. Kwa hiyo anapokosekana mchezaji hata mmoja tu au wawili, kuna kitu ambacho kinapungua. Haiwezi kuwa excuse ya sisi kama klabu kusema hatujafanya vizuri kwenye mchezo wetu mitatu kwa sababu fulani na fulani hakuwepo, kwa sababu hii ni timu ya mpira wa miguu. Hawa wachezaji wamesajiliwa na benchi la ufundi na uongozi. Kwa hiyo anapokosekana mchezaji mmoja, tunategemea mwalimu kwa maarifa yake na uwezo wake, ana uwezo wa kubadilisha mfumo na mbinu ili kufanya timu icheze vizuri. Lakini pia taarifa njema ni leo kuna baadhi ya wachezaji wameanza kurejea. Yon Takamara hakuonekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya TRA, ameanza mazoezi. Lakini pia Abdalla Hamis, kiungo wa mpira ambaye hajaonekana tangu asajiliwe kutokana na majeraha ambayo alikuwa anamsumbua, ameanza mazoezi mepesi na timu. Kwa hiyo hiyo ni taarifa njema kutokea kwetu. Tunaamini kwa jitihada za daktari wetu Dishon Chacha na kudra za Mwenyezi Mungu, basi tunaamini wachezaji wetu ambao hatujawapata kwa muda mrefu kutokana na majeraha ambayo yanawasumbua watakaa sawasawa waje kuungana na timu. Mwisho ni waombe mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, kilichopo kwa sasa benchi letu la ufundi chini ya Francis Baraza wanafanya kazi nzito na kubwa kuhakikisha furaha ambayo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wanaitamani kuiona kwa macho inakwenda kutimia.
Naam, hayo ni sehemu ya yale ambayo yanazungumzwa na Pamba Jiji kuelekea maandalizi yao ya mechi zinazofuata. Muda huu tuangalie kile ambacho umetuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii baada ya swali ambalo lilikuwa lina hoji Taifa Stars kuhitimisha safari ya kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Zambia hapo kesho. Je, wapi tuongeze ili tufanye vizuri michuano ijayo? Ni swali hilo, tuangalie kile ambacho amekijibu kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Facebook. Tuanze na Facebook Azam Sports. Huyu anaitwa Jafari Kopo anasema kutoka Moshi Kilimanjaro, ushauri wangu kwa benchi la ufundi ni kufanyia kazi sehemu ya ulinzi, lakini pia umaliziaji, huko ndipo kwenye changamoto kubwa zaidi. Lakini Johnson kutoka kwa Mpemba Shop Mugani anasema nafikiri kocha wetu kashaona wapi panastahili marekebishwe ili timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kocha atafanya marekebisho, kikubwa tu sapoti timu yetu na kuiombea ifanye vizuri. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Esau Kihindo anasema tuzidi kuwaamini vijana ili waje kuwa msaada mkubwa kwa Taifa Stars. Ni maoni yake hayo. Tuangalie ukurasa mwingine, na sasa ni Instagram. Chota the Hunter anajiita hivyo, anasema nyumba bora inaanza na msingi ulio imara. Naiona Tanzania ikifuzu kombe la dunia iwapo tutawekeza kwa vijana, hasa academy. Christopher Sule anasema Chris Sule kutoka Bashneti, naiona taifa mbali tukiongeza juhudi za kutafuta vipaji na uwekezaji. Siamini kama Tanzania tunakosa akina Yamal. Ni maoni yake hayo. Lakini Yohana Nyanginywa yeye anasema Taifa Stars ili iwe bora tunahitaji kuwekeza kutoka chini. Hii ndio siri ya mafanikio walionayo mataifa ambayo yamefanikiwa katika soka. Ni maoni yao hayo kutoka kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshikemshike hii leo. Nimekujuza mengi kwenye nusu saa ya kwanza, lakini je, kipi ambacho nitakuja kukujuza kwenye nusu saa ya pili ya Mshikemshike? Machache kati ya hayo ambayo nitakuja kukujuza ni pamoja na haya. Simba imetamba kwa kusema kuwa ina imani kubwa na ujio wa meneja mkuu mpya wa kikosi hicho. Na kwenye tenis, Emma Raducanu amejiondoa kwenye mashindano ya tenis ya michuano ya wazi ya Wuhan baada ya kupata tatizo la shinikizo la damu. Ni Mshikemshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Ni Mshikemshike na tuendelee kuangazia yale tulionayo mezani leo. Klabu ya Simba imeendelea na safari ya kuendelea kutoa elimu kwa mashabiki wa klabu hiyo kuhusiana na ununuzi wa jezi original za klabu hiyo Haya yamezungumzwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali ambaye ameanza kampeni hiyo hii leo.
Sasa tumeleta kocha ambaye tunaamini uwezo wake, ubora wake utakwenda kutusaidia pakubwa sana. Achaneni na maneno ya wapagazi, mara sijui kocha anafanyaje anafanyaje anafanyaje. Muhimu ni kwamba mtu ambaye tumemleta ana uwezo wa kutuvusha na kutupeleka mbali. Kwa sisi tunachokihitaji kutoka kwake meneja wetu mpya Bwana Dimitar Pantev ni kurejesha heshima ya mnyama, ni kurejesha heshima ya Simba, ni kuturejeshea mataji ambayo yamepotea. Na yeye hiyo kazi anaiweza kwa asilimia kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tuna imani naye, tunamuunga mkono na tunaamini kabisa heshima ya mnyama safari hii itarejea.
Ni Ahmed Ali akitamba kuhusiana na kocha mpya ambaye ni meneja mkuu wa kikosi hicho. Lakini mbali na hilo, turejee kwenye taarifa ya hapo awali kuhusiana na namna ambavyo ameendelea kutoa elimu kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na namna ya kujua jezi original ni zipi.
Jambo la kwanza ni kununua jezi. Kila mtu awe na jezi ya Simba Sports. Jambo la pili ni kununua jezi original. Usikubali tu kwa sababu imebandikwa nembo ya Simba hapa ukaenda kuinunua. Na ziko njia nyingi za kubaini kama jezi ni halali ama jezi ni feki. Cha kwanza ni bei. Jezi feki zinauzwa bei ndogo, 20,000, 10,000, 15,000. Jezi yenye hadhi ya Simba haiwezi kuuzwa kwa bei hiyo. Jezi ya Simba ni shilingi 45,000. Lakini ziko njia nyingi za kubaini kama hii jezi ni halali ama si halali. Mojawapo ni njia ya kuscan. Bwana Elija, hebu njoo. Utakaponunua jezi yako ya Simba, upande huu kuna hichi kidude hapa. Sijui mmenielewa wazee wangu. Hiki kidude hapa utascan kwenye simu yako. Ukiwa na simu yako kubwa hiyo utaweka hapo, itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye website ya Diadora. Hiyo ni jezi halali. Jezi feki zote hazina vitu kama hivi, lakini hazina uzuri kama huu tunayoiona ndugu yetu amevaa hapo.
Naam, tuwatazame Fountain Gate sasa, ambapo kwa muda tumeshuhudia timu hiyo ikicheza ingali na wachezaji wachache kwenye benchi lake. Sasa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeridhia klabu ya Fountain Gate kufanya usajili nje ya dirisha la usajili kutokana na sababu za kiufundi baada ya kushindwa kuwasajili wachezaji wake wapya kutokana na dirisha la usajili wa ndani kufungwa. Fountain Gate ilizuiwa kufanya usajili na FIFA pamoja na TFF baada ya uwepo madai ya kuwa wachezaji wao wawili wa zamani walikuwa wakiidai klabu hiyo na kisha kukamilisha malipo hayo, lakini FIFA ilishindwa kufungua dirisha hilo kwa Fountain Gate mpaka dirisha la usajili lilipofungwa hapa nchini. Baada ya FIFA kuridhia ombi la Fountain Gate kuingiza wachezaji wao wapya kwenye mfumo wa usajili kwa kuzingatia kifungu cha 65 kifungu kidogo cha 14 cha kanuni za ligi kuu, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ilikutana kwa dharura tarehe 6 Oktoba mwaka 2025 ambapo ilipitisha usajili wa wachezaji wapya wa klabu hiyo. Na ni sehemu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye kabumbu. Tumeshuhudia Fountain Gate wakicheza na nyota wawili mpaka watatu kwenye benchi lao la ufundi, jambo ambalo liliwapa ugumu kidogo. Sasa turejee kuangalia yale makubwa tuliyokuwa nayo mezani hii leo. Kuelekea siku ya knockout ya mama kwa maana ya Oktoba 10 mwaka huu katika viwanja vya Posta Dar es Salaam, bondia Twaha Kiduku amesema anataraji kuona mapambano makali na yenye ushindani kutokana na ubora wa mabondia watakaopanda ulingoni siku hiyo.
Kwanza napongeza Mafia kwa kuandaa buti kali, kwa sababu wanajitahidi sana kupangilia buti zao na buti zao zinapendeza. Umeona bwana, na ukiangalia hata kama wana wachezaji pia wazuri sana, mabondia wazuri wenyewe, wazungu wanasema wana skills wenyewe, kauli zao za kisomi hizo, wana skills nzuri katika boxing. Kwa hiyo ukija kwa Magoma, mimi naamini ni fight ambayo ni nzuri, watu wengi wataona burudani. Mkija kwa Ibrahim Mafia ni mtoto ambaye anakuja vizuri na hata katika box lake pia niko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini siku hiyo wataona mchezo mzuri zaidi, na pia nikizungumzia fight ya main card ambaye namzungumzia Juma Choki. Mtoto ni mtu mbadi. Katika ndugu zangu ambao nawapenda, discipline A. Mimi napenda sana mtu mwenye nidhamu na Mungu atamjalia atafika mbali kwa sababu moja na discipline. Muona bwana, kwa hiyo mimi naamini atafanya vizuri sana na Tanzania yani watafurahia show. Na yeye mwenyewe kujiita Juma Choki, mimi nahisi walimu wake au mtu alompa ile Juma Choki hajakosea, kwa sababu hata pikipiki inapoisha mafuta kidogo, mtu pikipiki isha mafuta unapandisha choki lika ngoma hapo na hata sheli unafika. Kwa hiyo mtoto anaonekana pumzi kikata, anapandisha choki afu anaendelea kuliamsha. Kwa hiyo mimi naamini ni bonge la fight, lakini yote na yote sitoi kuwa mchoyo wa shukrani kama sitoi shukuru Azam TV. Kwanza miongoni wa watu ambao tumeipigania kuomba dua usiku na mchana, imadi irudi kuja kuonyesha boxing mmoja hapo, na mimi huwezi kunikosa. Muona kuwa sisi tunafurahi wana boxing kwa Azam TV kurudi tena katika boxing. Umeona, japokuwa kuna ule mbwa ambaye supu alitia nazi ikawa imesheki, lakini naona sasa Azam TV wamebidi wanarudi kwa kasi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itarudi pale pale.
Naam, tuendelee kuangalia masumbwi. Bondia Yusuf Changarawe ambaye atapanda ulingoni Oktoba 10 mwaka huu katika mapambano ya knockout ya Mama Season 6 amesema amejiandaa kupata ushindi wa knockout dhidi ya mpinzani wake Kenneth Lukyamuzi kutoka Uganda. Changarawe amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenye viwanja vya Posta Dar es Salaam siku ya pambano hilo.
Kambi yangu iko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi yangu yanaenda vizuri kabisa, nipo na afya njema kama mnavyoniona kwamba natarajia kupanda siku ya Ijumaa katika ulingo tarehe 10 nikiwa niko fiti. Mpinzani wangu ajipange na ajipange kweli kweli, kwa sababu kama mnavyoniona sinaga show mbovu, naanziaga pale nilipoishia, kwa sababu maandalizi yangu yako vizuri. Kambi yangu ya Mwenge nafanyia mazoezi Mwenge kambini, kama mnavyojua mimi ni mwanajeshi, kwa hiyo ninaamini kwamba naenda kuipeperusha bendera yangu ya Tanzania nikiwa niko vizuri. Mpinzani wangu kutoka Uganda Kenneth Kiaruzi ajipange kweli kweli.
Bondia Changarawe huyo ambaye atakuwa mzigoni hiyo tarehe. Tusalie hapo, zaidi ya washiriki 600 kutoka mikoa mbalimbali nchini wanatarajiwa kushiriki katika mbio za Tanga City Marathon. Mbio hizo ambazo zitafanyika Oktoba 11 mwaka huu kule Tanga. Mratibu wa mashindano ya mbio hizo Ali Mwang'oro amezungumza na Azam Sports na kutueleza namna ambavyo maandalizi yanaendelea mpaka sasa.
Mashindano ya mwaka huu yatakuwa ya kipekee sana, kwani mpaka tunavyoongea sasa hivi tumeshamaliza kuuza tiketi zote. Tunawakaribisha watu waweze kuhudhuria katika viwanja vya Tanga Urithi kwa ajili ya kuchukua tiketi zao. Upande wa maandalizi, sisi kama waandaaji, maandalizi ni almost yamekamilika. Tunafanya vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kukamilisha, ambao ni pamoja na kuandaa uwanja ambao tukio litapofanyika, ambao tutaandaa kuanzia kesho mpaka siku ya Ijumaa. Pia kwa upande wa washiriki karibia 50% wameshachukua vifaa vyao, wamebakia watu wachache tu kwa ajili ya kuchukua vifaa vyao ili tuweze kuwa tayari kwa ajili ya mbio siku ya Jumamosi tarehe 11 saa 12 asubuhi tutaanza hapa viwanja vya Urithi. Watu 300 watakuwa katika kundi la kilomita 10 na watu 200 watakuwa katika kundi la kilomita 21, wakati kilomita 5 itakuwa ni watu 100. Mbio yetu itaanza saa 12 kamili asubuhi kwa kupita njia ya Mombasa Road. Ruti zote zitaelekea Mombasa Road, zitatofautiana sehemu za kukatisha tu, lakini mbio itaanza hapa viwanja vya Urithi saa 12 kamili ikipita barabara ya Mombasa Road mpaka itaenda kugeuzia Amboni Mafuriko. Then kilomita 21 ndio itageuza kwa ajili ya kurudi tena mjini, ambayo itapita na maeneo ya Raskazoni, watarudi Bombo mpaka kufika tena viwanja vya Urithi. Karibia ruti itakuwa ni common, tutashare ruti kwa kilomita zote 5, kilomita 10 na kilomita 21. Kwa hiyo njia main road itakayotumika ndio hiyo.
Fainali ya michuano ya netiboli imefanyika mjini Tabora kukamilika kwa timu ya TAMISEMI kutoa ubingwa wa mwaka 2025 kwa kufunga timu ya Jeshi Stars. Juma Kapipi anaarifu zaidi kutoka Tabora.
Taasisi zile na timu mbalimbali ambazo zilipaswa kushiriki mashindano haya na hazikuweza kushiriki, tunawaomba sana Waweze kuandaa timu zao na waweze kushiriki mashindano haya. Kipekee napenda kuzipongeza timu zote zilizoshiriki mashindano mwaka huu. Kwa kweli kwa mwaka wa 2025 tumejionea wenyewe, kiwango kimekuwa, timu zimecheza vizuri sana sana sana.
Kushinda kwenu na kupongeza kwenu sio kwamba nyinyi ni bora zaidi, hata wengine ni bora, na ndio maana hata wachezaji wa taifa wataenda kuchaguliwa kule kwenye timu ambazo sio za kwanza. Haya ni mashindano yamepelekea kutuunganisha sisi ili kupata timu ambazo zitaenda kushiriki kule Zanzibar. Kwa hiyo muende mkatuwakilishe vizuri kwenye mashindano ya Muungano.
Ni taarifa tuliyotumiwa na Juma Kapipi kutoka kule Tabora. Tutazame lingine katika juhudi za kuhuisha michezo ya ndani na kuikuza kwenye ngazi ya jamii. Moshi Club imefufua rasmi mchezo wa dart. Hayo ni yale ambayo tutakuja kuiangalia punde tu kutoka hivi sasa. Kwa sasa twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshikemshike, tukiwa katika juhudi za kuendelea kuhuisha michezo ya ndani na kuikuza kwa ngazi ya jamii. Moshi Club imefufua rasmi mchezo wa darts maarufu kama vishale kupitia mafunzo maalum yaliyotolewa kwa walimu wa shule za msingi na sekondari mkoani humo.
Baadhi ya washiriki wakicheza mchezo wa vishale katika manispaa ya Moshi, ikiwa ni moja ya hatua inayotekelezwa na wadau mbalimbali katika kuelimisha jamii kuhusiana na mchezo huo. Mchezo huo ambao unaanza kupata umaarufu mkoani Kilimanjaro sasa unaanza kupigiwa chapuo na wadau.
Furahi sana kusema kwamba nimepata wadau ambao wameshiriki mafunzo haya na watakuwa mabalozi wazuri wa mchezo huu kwenye maeneo ambayo wametoka. Ninamaanisha kwamba katika wadau ambao wamekuja ni pamoja na walimu wa shule za msingi na sekondari, na wao katika maeneo wanaotoka wameahidi kwamba wataenda kufundisha wanafunzi wa shule kwenye maeneo yao ya shule.
Washiriki wa mafunzo hayo wameeleza hisia zao, huku mchezo wa darts wakisema unaanza kupata umaarufu katika mkoa wa Kilimanjaro.
Huu ni mchezo, ni kwa mara ya kwanza nashiriki kujifunza kucheza huu mchezo. Nilivutiwa sana na huu mchezo, nilitamani sana siku moja nicheze huu mchezo. Sasa leo nimepata fursa ya kujifunza huu mchezo.
Nimeona ni mchezo mzuri ambao unatumia akili, na kama tulivyoambiwa kwamba kucheza darts hauna tofauti na mtu aliyekimbia zaidi ya kilomita 10.
Namna gani unatakiwa ulenge wapi ili upate alama za juu. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo, unajifunza kwenye kulenga, lakini pia unajifunza kwenye swala la hesabu.
Zaidi ya wadau 50 wakiwemo makocha pamoja na walimu wanatarajiwa kushiriki mafunzo hayo kutoka sehemu mbalimbali mkoani Kilimanjaro, huku Moshi Club ikiwa ni kitovu cha mafunzo hayo. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Kilimanjaro.
Watanzania wameshauriwa kuchangamkia fursa ya kujifunza sheria za mchezo wa pedal rackets unaoanza kupata umaarufu hapa nchini. Mwandishi wetu Hassan Hemed Mvula amezungumza na mkufunzi wa mchezo huo kutoka katika klabu ya Tanzanite Sports Hub, Athumani Hamisi, ili kufahamu sheria, taratibu na kanuni zinazotumika.
Asili ya mchezo huu ni mchanganyiko wa tennis na squash. Ulianzia nchini Hispania mwanzoni mwa mwaka 1960, ila kwa hapa nchini huu ni mchezo mpya unaochezwa katika uwanja mdogo wenye miundombinu ya kifahari. Athumani Hamisi ni mkufunzi wa mchezo huu, anatueleza taratibu, sheria na kanuni zinazotumika.
Sheria hazitofautiani sana na tennis, lakini kuna ziada ambazo zimeongezeka. Kama unavyoona mchezo, kuna kioo kati ya nyuma na nyuma ya watu wanaocheza. Hivyo vioo haviko kwa sababu tu ya kuzuia mpira usitoke. Hivyo vioo kazi yake ni kufanya pointi iendelee kuwa active, yani pointi iendelee kuchezeka. Kama ulivyokuwa mnaona wakati mechi inaendelea, mpira ulikuwa ukidunda chini ukaenda kwenye kioo, maana yake unatakiwa lazima uendelee kucheza ili kumalizia point. Kwa kuna sheria ya kwanza ni hiyo, kudili na kioo, na sheria zingine ni kwamba jinsi gani unapata point. Cha kwanza kikubwa ni kwamba hutaki kugongesha mpira kwenye net. Kingine, huruhusi mpira kudunda mara mbili upande wako.
Wanamichezo kutoka mataifa kadhaa ikiwemo India, Ivory Coast, Kenya, Uganda na wenyeji Tanzania wameshiriki mashindano haya.
Venu en Tanzanie pour un tournoi de padel. Et mon expérience est que tout s'est bien passé dans l'ensemble.
Nilitoka Ivory Coast nikaja hapa Tanzania ku experience tournament ya mashindano kwenye michezo ya padel tennis, michezo
L'organisation était bien et le tournoi était un peu difficile à arriver à un certain niveau. Et du coup, on a joué, mais ça n'a pas donné en double monsieur.
ya kama mwaka moja na nusu imekuwa maarufu hapa Tanzania.
Mais malheureusement, ce qu'on s'attendait à ça, ça n'a pas été.
Nimegundua kama level ya ile michezo Tanzania iko chini sana.
Et le double mix, finalement, on a pu gagner grâce à mon expérience.
Tunabidi
Et vu que je joue padel depuis, ça fait 2 ans maintenant, j'ai de l'expérience qu'il faut.
kuendelea kusupport ile michezo, watu wajifunze zaidi,
Et j'ai constaté aussi que non, ici en Tanzanie, le niveau n'est pas très haut comme il se doit.
kwa sababu bado tuko nyuma, wako nyuma kwenye ile michezo.
Donc, il faut aussi relever le niveau en jouant des compétitions et s'entraîner aussi. Donc, il faut beaucoup, beaucoup surtout d'entraînement.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Na kwingineko, nahodha wa England Harry Kane amesema hana mpango wa kurejea ligi kuu ya England zaidi ya kuendelea kusalia Bayern Munich ya Ujerumani pindi mkataba wake utakapomalizika mwaka 2027. Kane mwenye umri wa miaka 32 amesema mpaka sasa bado hajaanza mazungumzo rasmi na uongozi wa Bayern Munich, lakini ana uhakika ataendelea kusalia ndani ya miamba hiyo wa Allianz Arena. Harry Kane alijiunga na Bayern akitokea Tottenham Hotspur mwaka 2023 huku akiwa amefunga magoli 103 katika michezo 106 mpaka sasa, sambamba na kushinda taji la ligi kuu ya Ujerumani yaani Bundesliga pamoja na taji la Super Cup la Ujerumani. Na tukigeukia tenis sasa, nyota wa tenis Emma Raducanu amejiondoa kwenye shindano la tenis la michuano ya wazi ya Wuhan baada ya kupata tatizo la shinikizo la damu kutokana na hali mbaya ya joto kali nchini China. Raducanu anayeshika nafasi ya 30 kwa viwango vya ubora kwa mchezo wa tenis kwa wanawake duniani alishindwa kuendelea na mchezo huo baada ya kuwa nyuma kwa seti 2-0, yaani 6-1 na 4-1 dhidi ya Marekani Annie Lee, huku hali ya joto ikiwa kikwazo kikubwa wakati wa mchezo huo. Mcheza tenis huyo ambaye amekuwa na kiwango bora katika siku za hivi karibuni, mambo yalikuwa ni magumu kwake hasa kutokana na hali ya joto inaendelea hivi sasa nchini China iliyomfanya ashindwe kumaliza mchezo huo kutokana na shinikizo la damu. Naam, na sema tu mpaka hapo ndivyo ambavyo tunakamilisha Mshikemshike kwa hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, kabla sijaondoka nikukumbushe japo kwa uchache tu yale ambayo nilikujuza hapo mwanzo, ilikuwa ni pamoja na haya. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yafanya mazoezi yake ya mwisho usiku tayari kwa mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Zambia hapo kesho. Kikosi cha Young Africans kimeendelea na mazoezi yake ya kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Silver Strikers ya Malawi. Na mshambuliaji Harry Kane amesema hana mpango wa kuondoka Bayern Munich pindi mkataba wake utakapomalizika mwaka 2027. Mpaka hapo sina la ziada kwenye Mshikemshike hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses, tukutane kesho.